Kwa jina naitwa Zerina Fanal, lakini kwa jina maarufu ananiita Gift. Mimi ni msanii, mimi ni actor. Yaani nilipenda hiyo kazi ya uigizaji. Nikiona filamu ama nikiona mtu anatenda mazoezi ya filamu nilikuwa napenda sana. So nikatafuta group, nikajoin, wakanifundisha kidogo. Kwa sasa naweza kufanya hiyo kazi, sio mbaya. Ilikuwa kama 2023 hivi kama sijakosea. Changamoto zipo kwenye uigizaji, ila nilipambana tu. Ya mapenzi.
Kwa nini?
Napenda tu venye na flow iko poa, yani natulia, hakuna fujo, hakuna kelele, yani ni wewe tu. Kuna mtu alinifunza. Mi nataka kuwa kama Tina. Huyo amecheza Muhuba ya akiigiza, nafurahia sana, nasema ipo siku niwe kama yeye. Lakini ni changamoto kumfikia kama yeye, lakini najitahidi tu. Mimi na enjoy tu kwa sababu ni kitu kenye kiko ndani yangu. Yaani nikiigiza nasikia yani nakuwa tu happy, napenda, yani ni kitu napenda. Kulikuwa vitu vigumu sana kwenye, unajua mwanzo wote ni mgumu. Ila tu kupambana. Unajua mimi kwenye acting kitu kinanisumbuaga sana ni kulia. Mimi sasa ukiniambia nilie huwa najikuta nimekauka, so hiyo kinanipa changamoto sana. Hadi leo kulia kwangu ni vigumu. Hiyo ilikuwa kitambo. Kitambo ndio nilikuwa sijawahi kuzoea kukaa mbele ya kamera ama mbele ya watu, ndio nilikuwa na kauoga. Lakini mtu mwenye alikuwa amenisimamia alinionyesha tu vile naweza nikakaa mbele za watu ili nisisikie aibu, na akanifundisha kucontrol nani yangu. Sasa hivi naweza nikasimama mbele ya watu nikafanya vitu zangu, maisha yanaenda. Yaani nibakwe. Hiyo ni ngumu sana. Yaani nilifanya tu kwa sababu mwalimu wangu, ndio. Na ni lazima yani. Lakini ilikuwa ngumu sana kwangu. Nimewahi sema tu, unajua kama ni kitu kenye unapenda, huwezi acha. Yaani utaendelea tu, huwezi acha. Ndio hivyo ni. Sio wote wananipenda venye naigiza nini. Kuna baadhi wananipenda, wengine hawanipendi. Ni kung'ang'ana tu na life. Yaani vile nimeanza nimefanya mistake mingi, nilikuwa sana muoga wa kamera. Yaani kila nikipewa sini nilikuwa naharibu kwa kuogopa. Sijui kuogopa tu na kucheka mingi, unajua mimi napenda sana kucheka. So nilikuwa naharibu sana. Huwa naenda zoezi. Unajua mazoezi ndio inafanya mtu akuwe perfect. Yeah. Huwa naenda zoezi ili ikuwe poa zaidi. Bado. Kwa mfano kama ni sini ya mapenzi, kunahitajika kitanda, shuka safi, nini, nguo zile za sio sini ya romantic uvae kama hivi haipendezi, yani unajiandaa.
Kwa movie stage. Yaani inabidi ushirikiano uwepo ili kazi iende poa. Si nilikwambia ya mapenzi ndo. Yaani asikate tamaa, yaani afocus tu na zoezi. Ipo siku atafanikiwa. Yaani atafika hapa kwenye mimi nipo. Yaani ni kutoa movie kali kali tu, mahiti tu.